Galatians 2 verse number 8. For by grace you have been saved through faith, and that is not of your own, it is a gift of God. Number one, for by faith we have been saved. Faith brings about salvation through faith. For by grace, grace of God has been revealed. Tumesoma Titus 2. For the grace of God has been revealed. For the grace of God that brings about salvation has been, neema ya Mungu ambayo inaleta wokovu imefunuliwa kwa wote. Na sasa inasema ya kwamba the grace inayoleta wokovu tumeokolewa nayo. By grace you have been saved through faith. And that is not of your own. It is a gift of God. Number one, faith is a gift of God. Grace is a gift of God. So it is given to them that are in Christ. So you better be in Christ, abide in Christ, for you to have the faith of Jesus Christ. For by faith you have been saved through faith, and that is not of your own, it is a gift of God. Verse number 9. It is not of your works, lest anybody should boast. Hatujaokolewa kwa sababu ya matendo mazuri tuliyotenda kabla. Ningependa uangalie hii hapa. Biblia haizungumzii juu ya the works that we do after salvation. It is talking about the works that we did before salvation. It is not of your works, lest anybody should boast. Hatujaokolewa kwa sababu kuna matendo tulitenda mazuri, lakini baada ya kuokoka tunatenda matendo mazuri na yale matendo inatuzungumzia. Verse number 9, verse number 10. For we are the workmanship created in Christ Jesus for good works. Maana sisi ni kazi ya Mungu. We are the workmanship of God. Wewe uliumbwa na Mungu, ulitengenezwa na Mungu. Mungu ndiye anakujua, Mungu ndiye anakuelewa. He knows the deep inside of you. Kila kitu ambacho hata mwanadamu hajui, Mungu wa mbinguni anajua. Mungu anajua moyo wako, Mungu anajua nia zako, Mungu anajua mawazo yako, anajua hata yale ambayo unafikiria na anajua yale ambayo utafikiria kesho. He is all knowing, he is omniscience. He knows everything. So we are the workmanship of God. Ni Mungu alikuumba. Ambia mwenzako uliumbwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nilisema ya kwamba everything else apart from man was created or it was formed, but for man he was created. Mwanadamu ndiye aliyeumbwa na Mungu peke yake. Zile vitu zingine zote zilifanyika, vitu zingine zote zilifanyika kupitia kwa neno, lakini mwanadamu ndiye aliyeumbwa peke yake. So